Hi guys, karibuni katika channel yetu ya Heritage Tech, na leo nitakuelekeza jinsi ya kufuta email. Nitakuwekea hii link kwenye description ili uweze kufika hapa. Utaklika hapo kwenye description ili uweze kufika hapa. Watu wengi wanataka kufuta email. Kwa nini mtu anataka kufuta email? Mtu anaweza akataka kufuta email kwa sababu simu, labda amenunua simu ya mtu ina email, afu ile email hana matumizi nayo au haihitaji, anataka kuweka email yake. So uta click hiyo link hapo chini ya description na itakuleta hapa. Ukija hapa utaona kuna hizi option tatu, kuna delete Google services. Hapa kuna delete Google services, utafuta services zote, huduma zote za Google, iwe Gmail, iwe Google Play Store, iwe kama ushanunua kitu kupitia Google itavifuta, utafuta kila kitu. Unaona hapa anakuambia iwe like YouTube au Gmail, account yoyote ambayo ushafungulia, account ya YouTube, account ya Google, account ya Netflix, yani account zako zote ambazo ushafungulia kupitia email zote zinafutika. Ukiklik hapa unaanza upya maisha. Ukiklik hapa delete your Google account, futa account ya Google. Hapa hivi unasema delete your Google account. Hapa utafuta account permanently, yani mazima, hiyo account haitakuwepo tena kwenye simu. Kama unavyoona hapa, you can permanently delete your Google account and all your services and data like emails and photo. Hapa utafuta account yako, picha, data zote, likes, emails, hadi email guys. So sisi tutadili sana na hapa. Hapa uta export kama una data zako ambazo ni za muhimu sana, utazi export hapa. Utabonyeza hii button export data, ita export data. Make a plan of your content hivyo. Okay guys, sisi tutadili na delete, tunataka tufute hii email. Okay guys, tutakuja hapa delete your account, utapa click. Ukishapa click utaona hapa anakuambia to continue first verify it's you. Okay, mtaweka kama nita verify kwamba ni mimi. Utaweka password yako, utaweka password ya hiyo email. Okay guys, kama umependa hii video usisahau kusubscribe, like hii video kama umependa, share hii video kwa rafiki zako. Okay guys, utaona hapa delete your Google account, you can download your data. Kama data za muhimu utabonyeza hapa ili kuzidownload. Sina data za muhimu kwenye hii email. Utashuka chini utaona hapa hizi email imefunguliwa kwa account ngapi, at this contain. Utaona hapa email imefunguliwa kwa account, email yako imefunguliwa kwa account ngapi. Mimi hapa email yangu nimefungua kwenye Gmail ambayo na two conversation, ila YouTube nimefungulia YouTube kwenye kalenda, nilifungulia kwenye kalenda. Okay guys, utapiga hapa if you have any pending financial transaction will still be possible. Okay, ukiwa na pending transaction utapiga hapa, kisha bonyeza hapa afu hapa. Ukishaweka hizi tiki, ukishaweka hapa tiki, utakuja hapa ubonyeze hapa delete account. Bonyeza hapa delete account, hii email itafutika katika simu na itatoka kabisa. Okay guys, twende tukaone delete account. Tunaona hapa your Google account and all its data have been deleted. Okay guys, tuone hapa kila kitu kimeshafutika. Utaona hapa anakuambia recover your account. Kama umefuta account kimakosa, uta recover account. Kwa hiyo mi ile account sijafuta kimakosa, nilikuwa na lengo kabisa, ila kama nataka kuirudisha utabonyeza tu hapa recover account. Okay guys, usisahau kusubscribe kama umependa video hii, like video hii, Share kwa marafiki zako. Okay guys, thank you for watching this video. Boom.